Hii ni ofisi ya serikali ya mtaa iliyopo katika mtaa wa Chaurembo, kata ya Mtoni, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Na tumefika mahali hapa, nimekuta kuna wahudumu katika ofisi ya serikali ya mtaa. Ninaye kiongozi, nadhani atajitambulisha yeye anaitwa nani na yuko hapa kwa sababu zipi. Habari yako kiongozi?
Salama kwema.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Yahaya Fundi.
Abdalla Yahaya Fundi. Uko hapa kama nani?
Nipo hapa ni mjumbe wa serikali ya mtaa.
Mjumbe wa serikali ya mtaa. Kazi yako ni nini mahali hapa?
Kazi yangu hapa ni kumsaidia kazi za mwenyekiti,
Ni kusaidia kazi za mwenyekiti. Kama kazi ipi mfano?
kutoa huduma yeye akiwa hayupo.
Akiwa hayupo. Mnasaidizana.
Na
Lengo ni nini sasa?
lengo kubwa ni kuwahudumia wananchi.
Kwa maana hiyo mwananchi akija kupata huduma hapa isitokee kwamba ofisi ikawa imefungwa.
Sawa kabisa.
Okay, ni mipango mizuri sana. Tofauti na hapo nini unafanya?
Tofauti na
Tofauti na kumsaidia mwenyekiti, nini kingine unafanya katika ofisi hii? Au ni majukumu tu ya kumsaidia mwenyekiti?
yapo mengine pali na nje ya ndani hapa, lakini nje ya ndani namaanisha katika mtaa wetu.
Ndio. Ya, ndio.
Majukumu mengine yapo ambayo namsaidia, lakini yakiwa ndani ya ofisi hii kwa shughuli za mtaani, kwa mfano kama ni mambo ya kimazingira, mambo ya kijamii, kama akiwa yupo, mimi ninapoona kuna hitilafu yoyote, kama la kusovu pale pale naweza nikasovu, kama la kumtaarifu, la kufika hapa kwa ajili ya kiutendaji zaidi pia naweza nikalifanya hivyo.
Ndio. Ndio. Okay. Katika kazi kuna changamoto. Changamoto hii tunakumbana nayo katika kumsaidia ama kuyavaa majukumu ya mwenyekiti sasa.
Changamoto ni kubwa. Changamoto ni kubwa, lakini pamoja tunapambana nayo hivyo hivyo. Kubwa zaidi kwanza uelewa wa watu kuhusu wanapokuja kupata huduma hapa, hawana kielelezo chochote cha kuonyesha sehemu gani yeye ametoka. Kwa hiyo tunajaribu kumuelewesha mpaka anaelewa. Hiyo ni changamoto ambayo ni kubwa sana hasa katika kutoa huduma yetu.
Kwa hiyo mtu anaweza akaja tu anahitaji huduma na hana vielelezo ambavyo vinamfanya apate huduma hiyo.
Mapatania
Mnafanya nini ili kuwaelimisha jamii sasa ili waweze kuelewa kwamba napoenda sehemu ile kupata huduma natakiwa niwe na hiki na hiki?
wengi tulio wengi kabisa wakija tunawapa elimu na tunawarudisha.
Okay.
Lazima akaonane na balozi wake then arudi. Lakini pia hata kwenye mikutano huwa tunawaambia huwezi kupata huduma yoyote mpaka uwe na barua kutoka kwa balozi wako.
Hiyo ni changamoto ambayo umeielezea. Lakini kuna faida za kazi pia.
Faida zipo. Faida zipo na faida naweza nikasema sio kubwa sana kama changamoto. Faida kabisa ni naweza nikasema ni kwanza ni kikubwa kabisa ni heshima.
Unaifurahia kazi yako hiyo.
Naifurahia sana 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 katika nafikiri katika nyanja zote, kwa upande wa kichama, lakini kwenye pia upande wa kiserikali.
Kwa hiyo inakupa heshima katika eneo lipi? Una malengo gani? Umeongelea ndani ya chama
Malengo ninayo kwa sababu
au unamuogopa mwenyekiti?
nashukuru, malengo ninayo kwa sababu nimefanya naye kazi na alinishauri pia, kwa sababu na yeye alianzia huku nilipo ninapoanzia mimi mpaka yeye kafikia huku. Kwa hiyo namuinspire sana na nipo nyuma yake.
Okay.
Nipo nyuma yake, lakini bado naendelea kujifunza kutoka kwake.
Uko tayari kuomba kiti alichokalia?
Muda sana, lakini itabidi nichukue muda kidogo.
Asante. Ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Chaurembo Bwana Abdalla Yahaya Fundi.
Fundi.
Anajaribu kuzungumzia namna anavyokumbana na changamoto katika kazi yake ya kumsaidia majukumu mwenyekiti wa serikali ya mtaa, lakini pia anasema si changamoto tu, kuna faida pia ambazo anakumbana nazo. Amepata heshima kubwa katika mtaa wake huu na ana malengo pia ya kufika mbali zaidi, lakini kubwa zaidi ni kwamba yeye amejitoa kuhudumia wananchi wa eneo hili, na Unawaambia nini wananchi wako?
Kwanza wananchi wangu wasiwe na wasiwasi, muda wowote huduma inapatikana. Haijalishi iwe kwa weekend, haijalishi iwe kwa usiku, kwa sababu tumejitoa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Wao wametuweka sisi ili tuweze kuwahudumia. Kwa hiyo wawe huru muda wote, hata kwa kupiga simu sisi tutaendelea kuwahudumia. Kama nafasi ya kutoa huduma kwa njia ya simu, lakini kwa kufika ofisini pia sisi tutahudumia. Kwa hiyo wawe free muda wote, wasiwe na wasiwasi.
Mwananchi awe free muda wote kwa ajili ya kupata huduma ambayo ni haki yake kabisa. Sisi lengo letu ilikuwa ni kufika katika mtaa huu na kukutana na viongozi wa mahali hapa katika ofisi ya serikali ya mtaa wa Chaurembo, kusikia yaliyopo katika mtaa huu, kuzungumza nao na haya wanayosema. Kwa mfano, wanabainisha kwamba mwananchi awe free, awe huru kwa ajili ya kupata huduma katika mtaa huu. Ni wamejipanga naona, ndio maana wanasema kwamba mwenyekiti anapokuwa hayupo, mjumbe anakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha tu wananchi wanapata huduma, maana nyinyi mliomba kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, na ndio maana mnapeana sasa shift kwamba akiwa hayupo mjumbe atakuwepo mwenyekiti, akiwa hayupo mwenyekiti anakuwepo mjumbe kwa ajili ya kuhakikisha tu zile huduma wananchi wanazipata sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Huu ni mtaa wangu, na ndio maana tumefika katika mtaa wa Chaurembo kuzungumza na viongozi wa serikali ya mtaa wa Chaurembo. Asante sana, mimi naomba nikushukuru.
Haya, asante, nashukuru.